Imekuwa maneno mengi kama vile Rayvanny anataka kudrop label, atoke WCB, awe na mishe zake. Is it the reason as to why? Hii ndo sababu kama Rayvanny hayupo kwenye EP? Lakini story nyingine tena hapo hapo mbele inaendelea, hata kwenye kuipush EP, of course imefanyika listening party tatu. Of course ya kwanza alikuwepo Ghana, lakini kwa mkwanja ambayo inadaiwa Rayvanny anaingiza na pesa aliyokuwepo pamoja na WCB kuchukua private jet kudondoka faster sio issue at all, hata ile kuipush the EP as a whole. Ukiachana na hivyo, pia amekuja maneno mengi kama vile wakati inafanyika ile Wasafi Bet, Rayvanny naye sasa hivi ameonekana ni ambassador wa bet tena nyingine.
Yes.
Story ya Rayvanny kuondoka WCB na kutokuwepo kwenye EP iko vipi?
Nafikiri kwanza kabisa unajua hata EP kwanza ina less collab kabisa, ina nyimbo kwanza Mendes kwanza alikuwa hataki tuweke collab yoyote, si ya ndani si ya nje.
Oh.
Yaani hata collab unazisikia mimi nimeziforce kama Mendes tuchanganya hata kidogo. Lakini management ilikuwa tusiweke collab EP, tuweke kwa sababu tunaamini tunachoenda kufanya ni kikubwa sana. Kwa hiyo tunahitaji kuonesha uwezo kama huyu Diamond Platnumz ambaye tunamleta sasa hivi duniani ana uwezo mkubwa pasipo kushirikishana mtu yote.
Yeah.
Then baada ya hapo inapokuja katika album tunaweka mishindo mishindo. Kuna manyimbo mengi nimefanya kina Kidayo, kina Davido, kina sijui Snoop, kina Wiz, yani nimefanya nyimbo na nyimbo na The Game, na nyimbo na Swahili, na nyimbo na Alicia Keys, na nyimbo nyingi.
Crazy like that.
Sijaweka nyimbo hata moja katika EP kwa sababu tunataka tuziache kwa sababu ya album.
Oh.
Rayvanny, mimi na Rayvanny tumefanya nyimbo nyingi sana. Na nyimbo zetu zote zimefanikiwa kwa kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa mkifanya nyimbo mara kwa mara mara kwa mara watu watawachoka. So chemistry yetu tumeilinda, tumeitunza, tukutana nayo katika album. Mimi na Zuchu hatujafanya nyimbo nyingi sana, tumefanya nyimbo mbili tu. Mimi na Mbosso hatujafanya nyimbo nyingi sana. Pia nikaona okay, na juzi nimetoka kufanya nyimbo na Lava Lava juzi tu hapa. So nikaona acha niwaipate Mbosso na Zuchu at least huku Tanzania niwe covered, kama sio kama nimewakataa kufanya nyimbo ya Kibongo Flava, kuna nyimbo ya Kibongo Flava. Na zilikuwa mwanzo hazipo hizo nyimbo. Kwa mfano kama nyimbo ya Oka mimi na Mbosso nafikiri ndio ilikuwa nyimbo ya mwisho kurekodiwa.
Okay.
Baada ya Oka nafikiri imeanza Zuchu afikaja Oka na Mbosso. Yaani zilikuwa zipo katika EP. Tukasema to add to at least kuko na ladha Bongo Flava. Mwanzo kwa tunaweka mipinduko tupo. Sio kwa makini na Rayvanny ni Wasafi. Rayvanny yupo Paris. Yupo Paris kule anakuwa na perform na Maluma. Na sasa hivi kabaki kule ana shoot video yake na Metro Games. Unajua lazima tufike time tukue. Tukue, haiwezekani kuwa kuna mpango wa kufanya kitu kikubwa Paris. Tukasema tumrudishe Rayvanny aje huku Tanzania, akaacha kufanya kazi Paris au kufanya kitu ambacho kitaheshimisha lebo, kitaheshimisha Tanzania just kwa sababu kaja kwenye EP. It does not make sense. Yaani ni kama uselfish na hutaki sasa watu wakue. So Rayvanny yupo kule kwa sababu ya kushoot ngoma yake na Metro Games na nilimshauri kwamba tuongeze na ngoma nyingine pia kwa sababu watu ni wakubwa sana. Yes, na mikakati mingine. Kwa mfano alitakiwa kwenda Miami kwa sababu ya performance yeye na Maluma pia.
Oh.
So hapa katikati tumekuwa tunatafuta njia tofauti tofauti, na yeye pia nimpongeza, amekuwa kwa front sana kwenye kuhakikisha anagusa engo mbalimbali za kuhakikisha tunayataki dunia. Hatuwezi kusema tu niende mimi peke yangu, sitoweza. Lazima niwe na watu ambao najua kabisa ataenda huyu, ataenda huyu, mwisho wa siku zikija huko heshima na kuja kubwa. Kuna siku utaona mimi sijafanya kitu, utaona kafanya Rayvanny. Cha kidunia ujue. Sasa sisi tunatafuta matokeo ya kidunia, matokeo ya Kiafrika tushafanya sawa.
Oh yeah.
Tunataka tuende mbali zaidi kwa sababu tukiangalia wenzetu wa Nigeria, South Africa sasa hivi washaanza kuingia duniani sana.